Palipo na Roho wa Mungu, hapo ndipo penye uhuru. Unaweza ukajiuliza, mbona naona kama siko huru? Ni hivi, ukishampokea Yesu Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye ndiye atakupa zawadi ya Roho Mtakatifu ndani. Kwa kama una Roho Mtakatifu ndani yako, jua kwamba uko huru. Lakini unajiona hauko huru kwa sababu bado akili yako haujarenew, bado akili yako haijajua authority ulionayo, bado akili yako haijajua dominion ulionayo. Kwa ni muhimu tuweze kufundisha akili zetu, tuweze kufundisha yale mambo ambayo yatatufanya sisi ule uhuru tulionao ndani uweze kuwa revealed, uweze kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Na tunda la Roho kwenye kitabu cha Wagalatia inazungumza tunda la Roho ni amani, upendo, self control, uvumilivu, utu wema, upole kiasi, vyote viko ndani yako. Lakini utavitoa kwa namna gani? Ni pale tu utakapo renew mind, kwa sababu tunaangamia kwa kukosa maarifa. Tujitahidi katika kutafuta maarifa ya neno la Mungu ili tuweze kwenda kulingana na ule uhuru uliopo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu pia kama nilivyosema, palipo Roho wa Mungu hapo ndipo penye nini? Penye uhuru. Na alipo Roho wa Mungu pale mahali panakuwa pana machafuko. Kwa ndani yako uko sawa, ndani yako uko sawa. Jifunze namna ya kuweza kujua Mungu amefanya vitu gani kwa ajili yako. Barikiwa sana and be blessed. Hallelujah.